Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa namna ambavyo anapenda maendeleo ya wanawake wa Mbeya jiji na wanawake wa Tanzania yote kwa ujumla, kwa sababu kila mahali amekuwa akipita. Nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa namna ambavyo ametushirikisha hata sisi kama wabunge kuwa na yeye hapa ili tuweze kushuhudia tendo zuri la upendo, la heshima, ambapo anataka kutustiri wanawake, kuwagawia mitaji wanawake 309 si haba. Tumpongeze sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Na ninaomba sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo kwenye jiji letu la Mbeya na mahala pengine pote, tusiache kumuombea na kumweka mikononi mwa Mungu kila kuitwapo leo. Ndugu zangu, wakina baba tumewakaribisha hapa, maana leo ni siku rasmi kwa ajili ya wanawake ambao wameitwa kwa ajili ya kuwezesha ili waweze kutunza familia zao, maana mama ndo kila kitu kwenye familia. Baba akiamka hajui watoto watakula nini, wataoga, watavaa, yeye ni kiatu chake, ni suruali yake, anaondoka. Lakini mama ndo anaumiza kichwa, mtoto wale nini. Nipende kushukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa namna ambavyo imekwenda kuwawezesha wanawake hawa. Ndugu zangu wana Mbeya, tunajivunia sana Dr. Tulia, lakini pamoja na kujivunia Dr. Tulia wetu, pia tusiache kuiombea nchi yetu ya Tanzania, tusiache kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zetu, tuna taarifa wote hapa kuhusu janga ambalo lipo linataka kutuvizia vizia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Gonjwa hili ambalo linaongelewa la corona, naomba sana popote tunapokuwa tuendelee kuomba na tuwe na imani ya kwamba sisi kama Watanzania, ile Mungu alivyotuponya mwaka jana ndivyo ataendelea kutuponya na kutulinda mpaka sasa, leo na hata milele. Tunaamini kwamba imani inaponya. Kwa imani ile ile ambayo Mheshimiwa Rais wetu alisimama kututia moyo na kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana, bali yote yanawezekana. Na ndivyo hivyo hivyo imani ile iendelee kukua ndani ya mioyo yetu kwamba sisi hatuwezi kupata na shida yoyote ya magonjwa ya namna yoyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu zangu, napenda sana kuendelea kushika maiki kwa maana ya kuongea, lakini hapa pia wapo ambao wakina mama ambao waliweza kunibeba kunifikisha hapa nilipo. Maana mimi ni nani basi, bali ni kwa neema ya Mungu. Ninawashukuru sana wanawake ambao mlihusika kwa namna moja ama nyingine kwa kunichagua mimi kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Ninawashukuru sana sana mama zangu, na mimi sintawaangusha. Hii Mbeya ni ya kwetu na Mbeya inajengwa na wana Mbeya wenyewe.